Wapenzi wa Bunge, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Kwa sasa nimesogea hapa na hiki ambacho amekifanya Alikiba, video ambayo imemuonesha Alikiba akiwa anasherekea kwa furaha na watoto wake nyumbani kwa Amina Rikesh kipande cha Mombasa. Imekuwa gumzo sana na imeleta stori za hapa na pale kwa social media. Lakini kabla sijaenda mbele, hii ndo video yenyewe, itizame.
Kamran. Hi. Come to Baba.
Kian. Hey, Kian. Come and change. No, picture for what?
You take a picture, okay, make a pose. Okay, make a pose, pose guys. You know pose you. Ah, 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 ah. And 3 and 4 and 6. Baba. It's so big, Baba. Yeah. This is so
As you heard, imekuwa ni video ambayo imetengeneza headline sana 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 na ikaibua hisia za watu wengi mno kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa sababu tayari kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikiendelea kusemekana nyuma ya pazia, na hii ni baada ya Amina kumfungulia kesi mumewe Alikiba na kudai talaka hadharani kabisa. Nilishawaletea kuhusiana na hiyo story wapenzi wa Bunge, nikawapasha kile ambacho Amina ameamua kukifanya baada ya kuona ndoa yake design fulani kama haielewi hivi. Ilikuwa ni kwamba aliweza kuambatanisha sababu mbalimbali ambazo zimemfanya yeye achague kuachana na ndoa yake. Akaeleza kwa uwazi kabisa kwamba wakati amemzaa Kian lakini pia Kimlan alikuwa akipitia magumu sana, kwa sababu Alikiba alikuwa anaweza kuondoka nyumbani asimwache na chochote kitu, na hivyo kujikuta anapitia magumu mengi sana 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 na kumfanya asikie maumivu ya kutosha. Ukiacha hivyo, Alikiba pia amekuwa akimchiti sana na wanawake tofauti tofauti, na hilo ndilo limekuwa likimdisappoint mara nyingi sana. Mind you, sio mara ya kwanza kwa Alikiba na Amina kuingia kwenye migogoro, imekuwa hivyo mara kadhaa, lakini mwisho wa siku wana resolve issue zao. So baadhi ya mashabiki wamekuwa njia panda kwenye mitandao ya kijamii wakijiuliza, je, Amina Rikesh pamoja na Alikiba wamerudiana? Amina Khalifu kamsamea Alikiba ama imekuwaje? Mbona mavideo video na anaonekana kuwa so happy na watoto wake? Lakini pia bado hatujapata taarifa rasmi kuhusiana na madai ya talaka yalivyokwenda na imekuwaje mpaka mambo yamekuwa ambavyo yanaendelea kuonekana. Alikiba yuko so happy, lakini pia kwa sababu Alikiba mara nyingi vitu vyake vinakuwa so private, imekuwa ngumu kujua ni nini ambacho kilitokea mpaka Alikiba saizi katua zake Mombasa. Kwenye shauri ambalo aliandikiwa Alikiba, alitakiwa kufika Mombasa tarehe 25 ya mwezi wa pili baada ya kupewa siku 15 kutoka kesi ambapo ilifunguliwa na Amina na awe ametoa talaka. Sasa imepita kidogo muda, lakini leo kaonekana akiwa Mombasa, na hizo video zimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanazizungumzia kwa namna tofauti tofauti, baadhi wakionekana kufurahi kwa sababu finally Alikiba na Amina wameresolve issue zao na huenda wakaishi as a happy family kama kawaida kama ambavyo ilikuwa hapo nyuma. Zao pia wengi wanasema yawezekana Amina amemruhusu Alikiba kuwa karibu tu na watoto wake kwa sababu hataki watoto wapitie makosa, yani wajilaumu kutokana na makosa ambayo wao wazazi waliyafanya huko nyuma. So wanawapa time watoto na imekuwa gumzo sana sana. Wengi wameonekana kufurahia kuonekana kwa Amina kumsamehe, huku pia wengine wakikumbushia zile milioni 4 ambazo Amina aliomba alipwe kila mwezi. Kama umekuwa ukifuatilia vizuri maisha ya Alikiba na Amina, wakati ameomba taraka kwenye mahakama ya kadhi, alifunguka kwa uwazi kabisa na kumwekea wazi Alikiba akimwambia anatakiwa kumpa milioni 4 kila mwezi kwa ajili ya matunzo ya watoto, lakini pia atawajibika pale ambapo watoto wataugua hospitali na vitu kama hizo. Of course ni kitu ambacho kilitengeneza headline sana baada ya Amina kuchukua hatua za kisheria na kuamua kumburuza mahakamani mumewe, huku pia akifanya story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ziibuke na kufanya vitu vizidi kuwa vingi, japo kuwa muda ndo haukuweza kutosha kipindi hiko. Of course kwa hivi sasa Amina baada ya lile shauri alilofungua hajawahi kusema wala kufunguka chochote kile, lakini pia kwa upande wa pili Alikiba naye amekuwa busy kipindi fulani hivi kwa sababu alikuwa na concert fulani fulani, mshow kadha wa kadha ambazo alikuwa akizifanya, na huenda sasa ameshakusanya nguvu na ameamua kutimba Mombasa kwa mkewe kwenda kuresolve issue na mkewe. Wapo ambao wamefurahi na wapo ambao wamenuna kuona hii couple inaendelea kurejea as strong as before, na hivyo mambo yamezidi kuwa mengi sana, japokuwa muda ndio umekuwa hautoshi. Sasa mpenzi mtizamaji, nataka unipe maoni yako kwenye hiki ambacho amekifanya Alikiba siku ya leo na kikageuka gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Fanya ku drop maoni yako mpenzi mbunge hapo kwenye box la maoni, alafu kama kawaida nitapita nisikie kile unacho in mind kuhusiana na hii ndoa ya Ali Saleh Kiba na bibi Amina Khalif ama Amina Kiba as ambavyo wengi wanamwita. Lakini pia nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukinionyesha mapenzi ya kutosha tu, tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho sisi Original East Media tutakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache kikwaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Usisahau tu tunakupenda sana, tunakuthamini sana, japo kwa sasa hatuna lingine la kusema zaidi ya neno kwa heri.